Yesu atakaporudi kuchukua wateule. Nuhu aliwaambia watu, njooni katika safina, wakamcheka kwamba asumbuliwa na uzee. Kama ilivyokuwa kwake Nuhu, ndivyo ilivyo siku ya mwisho Yesu atakaporudi kuchukua wateule. Nuhu aliwaambia watu, njooni katika safina, wakamcheka kwamba asumbuliwa na uzee.
Mvua ilipoanza kunyesha wakagonga, tufungulie sisi twaangamia.
Kwa sauti kuu akawajibu, aliyefunga si mimi, bali ni Mungu. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho.
Mvua ilipoanza kunyesha wakagonga, tufungulie sisi twaangamia.
Kwa sauti kuu akawajibu, aliyefunga si mimi, bali ni Mungu. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Hata sasa watu wa kanisa wahubiri injili ya Bwana, nao watu kupuuzia ni maneno yao. Yesu atakaporudi atachambua mbuzi na kondoo, nao mbuzi ondokeni, siwajui. Hata sasa watu wa kanisa wahubiri injili ya Bwana, nao watu kupuuzia ni maneno yao. Yesu atakaporudi atachambua mbuzi na kondoo, nao mbuzi ondokeni, siwajui.
Mvua ilipoanza kunyesha wakagonga, tufungulie sisi twaangamia.
Kwa sauti kuu akawajibu, aliyefunga si mimi, bali ni Mungu. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho.
Mvua ilipoanza kunyesha wakagonga, tufungulie sisi twaangamia.
Kwa sauti kuu akawajibu, aliyefunga si mimi, bali ni Mungu. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Mbuzi pia na kondoo, kondoo ni wamchao Bwana, nao mbuzi ni wale watu watenda dhambi. Njoo kwake Bwana Yesu, uwe upande wa kondoo, wakati huo Bwana Yesu arudipo. Nao mbuzi pia na kondoo, kondoo ni wamchao Bwana, nao mbuzi ni wale watu watenda dhambi. Njoo kwake Bwana Yesu,
Siku